Nini? Tukasema kanisa maana yake ni eklasia kwa Kigiriki, eklasia. Na tukasema eklasia maana yake nini? Tukasema eklasia ni kikosi cha watu ambacho kilikuwa kwenye ile mbinu au mkakati wa Wagiriki kutawala dunia nzima, ndio walikuja na kitu kinaitwa eklasia, wakiwa na lengo la kutengeneza kikundi cha watu ambacho kitakuwa kinaambatana na gavana kutoka nchi ya mbali kwenda kutawala nchi nyingine iliyo mbali, au kutoka nchi mama kwenda kutawala nchi ambayo ilikuwa inaitwa nchi tawaliwa, kutoka nchi tawala kwenda kwenye nchi tawaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapo na sisi tukapata neema na nafasi ya kusema ule mkutano ambao ulikaliwa Berlin mwaka 1800 sina ngapi, waliniambia hawa jamaa. Sawa? Tulijifunza kwenye historia kitu kinaitwa Berlin Conference. Sawa? Ambapo mkutano ulikaliwa Berlin Ujerumani, wakawa na mkakati wa kuitawala dunia nzima. Wakagawana ile nchi dunia. Walipokuwa nagawana dunia, sisi Tanzania tukagawiwa kwa Wajerumani siku ya kile kikao. Baadaye tukaja kutawaliwa na Waingereza. Tukaja tukasema ya kwamba baada tumepata uhuru wetu kutoka kwa Waingereza mwaka 1960 na 61. Mwaka 1961 tukapata uhuru wetu kutoka kwa Waingereza. Lakini nikawa najaribu kukutazamisha matokeo ya kutawaliwa na Uingereza. Nikawa nakutazamisha vitu kama keep left, sawa. Nikawa nakutazamisha mavazi ambayo yalikuwa yanavaliwa, nikawa nakutazamisha lugha, sawa. Sisi tukajikuta tu sasa na sisi lugha yetu sasa inaonekana ni Kiingereza. Lugha ya taifa kuwa Kiswahili ni baada ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwa rais wa kwanza wa Tanzania, akasema lugha yetu ya taifa kitakuwa ni Kiswahili. Lakini mwanzoni wale Waingereza walikuwa wanahakikisha ya kwamba tunazungumza Kiingereza. Sawa? Kwa nikasema kutoka Uingereza alitoka mtu anaitwa gavana. Alafu akatoka na kikundi cha watu. Wale watu ambao alikuja nao gavana hakuwakuta Tanzania, hakuchambua baadhi ya Watanzania. Hapana, alitoka na watu kutoka Uingereza. Kwa hiyo akawa hapa gavana, alafu akawa na kikundi chake cha watu, ambacho kile kikundi cha watu ndicho kinaitwa eklasia, kanisa. Sawa? Tukasema kazi yao wale watu ilikuwa ni kuhakikisha gavana akipata maelekezo kutoka Uingereza kwamba Watanzania wanatakiwa wazungumze Kiingereza. Tukasema ilikuwa ni kazi ya kikosi kazi kanisa kuhakikisha kwamba Watanzania wanazungumza Kiingereza. Sawa? Gavana akipokea maelekezo ya kwamba askari wa Tanzania anatakiwa avae kaptura, avae shati achomekee, alafu avae na tai, avae viatu, avae na socks nyeupe. Ilikuwa ni kazi ya kikosi kazi kuhakikisha ya kwamba askari anavaa vile. Sawa? Haikuwa kazi tena ya hiari. Maelekezo yakitoka Uingereza haikuwa tena hiari nifanye au nisifanye. Hapana, ilikuwa ni lazima. Na ni nani alikuwa ana enforce kuhakikisha yale maelekezo yanatekelezeka? Kilikuwa ni kikosi kazi ambacho kinaitwa kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umeona, nikawa nafundisha ile siku nikasema, tukisema kanisa kimsingi watu wa Mungu, hatusemi kikosi cha dini, hatusemi watu fulani ambao wanasema sisi tumeokoka halafu wanaishia hapo. Hatusemi kikosi fulani cha Wapentekoste mahali fulani. Tunazungumza watu walioteuliwa na mbingu kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba ufalme wa mbinguni unakuwa halisi hapa duniani. Sawa? Mungu akijipatia kanisa, shule moja inaitwa Iyunga Sekondari, lazima wale watu wanaosoma pale wafanye mapenzi ya Mungu. Sawa? Bwana asifiwe. Kwamba Mungu akipata watu Tanzania, Biblia inasema sio ninyi mlionichagua mimi, Bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nikawaweka mwende mkazae matunda, alafu matunda yenu yapate kukaa. Kwa Mungu akipata watu ambao wanaitwa ekrasia, watu ambao wanaitwa kanisa, maana yake lazima ufalme wa mbinguni utasimama duniani. Ufalme wa mbinguni hauji duniani kwa sababu tumebahatika kutengeneza wanadini fulani. Sawa? Watu wamebahatika kuhama dhehebu A wakahamia dhehebu B. Sawa? Ukimuuliza zamani ulikuwa unasali wapi? Nilikuwa nasali HHH siku hizi nini sijui kule, nimehamia WWX sasa hivi. Ni madhehebu haya yanaitwa. Sawa? Lakini ukijaribu kupima hasa maisha yake akiwa kule na maisha yake akienda kwingine, yako vile vile, hayana tofauti. Tofauti ni jina la mahali alipokuwa. Sawa? Kazi ya kanisa, kazi ya ekrasia. Umeona dunia iliweza kutawaliwa kwa sababu kulitengenezeka kitu kinaitwa ekrasia. Na Yesu akasema nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa nikatoka kusema kanisa nikawa na define sasa malango ya kuzimu ni kitu gani. Nikasema malango ya kuzimu ni haimaanishi ni mageti mageti fulani, nikamaanisha ni mipango, mikakati, mbinu ambazo shetani anakaa anaziandaa kwa ajili ya kuja kupindua kazi ya Mungu duniani. Hizo mbinu yanaitwa malango ya kuzimu. Yesu asifiwe. Tulete nini? Tulete mbinu mpya za mavazi duniani. Tulete nini? Tutengeneze applications kwenye simu ambazo mtu anafungua tu, akiwasha tu data anakuja dada yuko uchi pale. Zile zote ni mbinu za shetani kuleta duniani. Sawa? Bwana asifiwe. Tulete kitu gani? Tulete utoshelevu. Watu wao wanakuja tu kanisani lakini kiu ya ibada hamna. Cha msingi tu afike wapi? Ibadani. Sawa? Cha msingi tu na yeye aseme na mimi nimeokoka. Tusiwazuie watu kuokoka, tuwaache waokoke. Sawa? Siku hizi kuokoka ni kama matangazo tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesema kuokoka ni kama nini? Kuokoka ni kama nini? Naomba unisaidie, kama jirani yako analala, msaidie kumpiga kofi. Hakikisha uko na jirani. Amen. Nimesema hakikisha uko na nani? Sababu pia kukaa peke yako ni mbinu nzuri sana ya kulala. Ili usipate mtu akupiga kofi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ikawa nasema kuna mikakati, kuna mbinu, kuna mipango ambayo shetani anaingiza tu, analeta tu. Siku hizi zamani kuna watu walikuwa wanasali na ulikuwa ukiwaambia wanasema mimi sijaokoka. Sawa? Kuna madhehebu zamani walikuwa wanasema sisi hatuokokaji, kwenye dhehebu letu uokovu hauruhusiwi, lakini leo wanasema tumeokoka. Si kwamba Yesu amewatembelea. Walipoona tukihubiri Yesu, tunachukua watu wao tunawaleta huku. Akasimama mchungaji akasema, hamna haja ya kuhamia kule, hata hapa mnaokoka. Kwa hiyo wametangaziwa kuokoka, lakini hawabatizwi maji mengi. Wametangaziwa kuokoka, lakini hawaachi uzinzi, ila wametangaziwa kuokoka. Umeelewa? Bwana asifiwe. Kwamba mbinu, siku moja nilikuwa nafundisha hapa ile strategy ambayo shetani anasema if we can't fight them, let us join them. Kama hatuwezi kupambana nao, tujiunge nao. Yaani kama hatuwezi kuzuia watu wasiokoke, tuwaruhusu waokoke, lakini wasiishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Yaani unahitaji kufahamu malango ya kuzimu, mageti ya kuzimu ambayo shetani amekaa ameleta mbinu. Usipojua unakuwa na kinyago cha shetani unacho umefunga kwenye kiuno chako. Watu wanairizi lakini wanaenda makanisani leo. Sawa? Yesu asifiwe. Watu wana vitu vya shetani lakini wanaenda kwa Yesu. Shetani anasema yani cha msingi awe na kitu chetu. Akipata tu kitu chetu, maana yake ni nini? Tunamgombanisha akiwa na mali yetu tu, tumemgombanisha na Yesu wake. Umeona? Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Umetia wigi lako, wigi ni dhambi, na wewe umetia wigi, kanisa letu tumeruhusu, ni halali kuvaa mawigi, umetia wigi, tayari wewe ni chukizo mbele za Yesu. Umeelewa? Mwe mnasema amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ukasema dunia sasa hivi ili wanawake wapendeze wanavaa mawigi. Nakwambia ikiwa wigi ni chukizo mbele za Bwana, unatia wigi lako, we ni chukizo mbele za Yesu. Kwa hata kama ukinena kwa lugha asubuhi mpaka jioni, shetani hana shida na wewe. Nasema acha aendelee kunena, lakini ni chukizo mbele za nani? Kama mnakubaliana na mawigi, mwe mnanisaidia kufundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema sasa shetani katika yale malango ya kuzimu, nafanya review ya nini tulifanya last week, eh? Katika malango ya kuzimu amefanya nini? Cha kwanza nikasema sasa generally speaking, katika hii point moja ambayo ina meza vitu vitatu nilifundisha wiki iliyopita. Sawa? Shetani amefanya kazi ya kuhakikisha kanisa linapoteza sura ya Mungu. Sawa? Kuhakikisha kanisa linapoteza nini? Sura ya Mungu. Kwa nikasema ni vitu gani sasa anafanya ili kanisa lipoteze sura ya Mungu? Namba moja, nikasema ameleta mazoea. Watu wanamwabudu Mungu kwa mazoea. Sawa? Leo mtu anaenda kwa Yesu kama rafiki yake. Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesikia wahubiri wanasema njoo tumuite Brother J hapa. Umewahi kuwasikia? Yaani kwenye maombi. Sasa tumwalike Brother J hapa afanye mambo. Oh, haleluya, sema amen. Itikia kwa sauti amen. Tunamuita Brother J. Wakisema Brother J, watu wote wanadondoka. Alishakuja Brother J tayari. Baadaye ukimuuliza Brother J ni nani, anasema Brother Jesus. Sawa? Yaani mazoea, vile watu wanamchukua Yesu kama rafiki yao, Yesu kama mjomba wao, Yesu kama sijui nani yao. Yaani vile, yaani wanamrahisisha watu Yesu na wamefanikiwa kumrahisisha. Mazoea namba moja. Namba mbili, mapokeo. Kanisa leo halina kitu kipya zaidi ya mapokeo. Sawa? Ukisikia hiki ni nini, anasema huu ni utaratibu wa kanisa letu. Bwana asifiwe. Hiki mmekuta wapi? Wachungaji, maaskofu walikaa kikao wakapitisha hii. Hiyo inaitwa nini? Mapokeo. Maaskofu walipokaa kikao wakasema kwenye kanisa letu tutakuwa tunafanya hivi. Ndivyo ambavyo tunafanya mpaka leo. Kuna vitu vingi vinaendelea kwenye ibada, vinaendelea makanisani, msingi wake ni nini? Ni mapokeo. Jina la Bwana libarikiwe. Ukikuuliza kimetoka wapi, nasema na sisi tuliokoka tukakikuta, na watakaokoka baadaye watakikuta. Kwa hiyo kimsingi hata kwenye Biblia hakipo. Sawa? Kama kitu hakiko kwenye Biblia kinafanyika kanisani, hicho ndo kinaitwa mapokeo. Tumekipokea kutoka kwa waliotangulia na sisi tukakichukua. Sasa mapokeo yako yaliyo sawa na yasiyo sawa. Sawa? Cha tatu, michanganyo. Michanganyo. Kama hatuwezi kuwazuia wasitende dhambi, njoo tuwaruhusu watende dhambi alafu wamwabudu na Mungu. Ajenda sasa ilikuwa mtu aache kutenda dhambi amwabudu Mungu. Sawa? Lakini sasa imeshindikana. Tunasema hivi kwa vijana kama ninyi, yani ni mtumishi wa Mungu anasimama anahubiri, kwa mabinti kama ninyi sio rahisi kuishi maisha matakatifu sana. Kwa hiyo jitahidini tu kuwa na kiasi. Ukiwa na kijana wa kiume mmoja usizidishe, usizidishe. Sawa? Jitahidi, yani kama wewe ni wa kike upate wa kiume mmoja, kama wewe ni wa kiume upate hata binti mmoja. Wakati fulani mnabadilishana mawazo. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu, eh? Tuko duniani, semeni wote tuko duniani. Kinaingizwa kitu kinaitwa michanganyo. Sawa? Ikishaingia michanganyo, malango ya kuzimu yamelishinda kanisa. Sawa? Yaani michanganyo inasababisha hata leo kusema kweli. Yaani tuna hofu, tunaogopa kusema kweli. Kwa sababu ukiangalia hapo kanisani kuna mmoja hayuko sawa na Mungu, kuna mmoja yuko sawa na nani? Na Mungu. Nisije nikakaza nikamkwaza huyu, nisije nikakaza nikamfurahisha huyu. Kanisani kuna watu wanafurahi, kuna watu wanakwazika. Kwa nini? Kanisa limechanganyika. Kuna watakatifu na wasio watakatifu humo humo kanisani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Yesu akasema, tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, siguse kitu chochote kilicho kichafu, nami nitawakaribisha kwangu. Namba mbili, kanisa la sasa ambalo nataka kufundisha leo, kanisa limepoteza uono wa mbingu mpya na nchi mpya. Niko kwenye kichwa cha somo kinaitwa kanisa la sasa. Kanisa la sasa namba mbili limepoteza uono wa mbingu mpya na nchi mpya.
Mbingu mpya na nchi mpya. Kanisa limepoteza uono wa mbingu mpya na nchi mpya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Narudia ili uandike, kanisa limepoteza uono wa mbingu mpya na nchi mpya. Tuko kwenye kichwa cha somo kinaitwa kanisa la sasa. Hii ni subtopic. Sawa? The main topic is the current church, eh? Sawa? Kanisa la sasa hivi. Wale tulikuwa wote kwenye mkesha juzi nilikuwa nafundisha kanisa la kwanza. Sawa? Kwa hiyo unaweza ukaelewa kama tumepata neema ya kuwa wote siku ya Ijumaa, unaweza ukajaribu kuunga matukio kwamba kulikuwa na kanisa la mwanzo halafu kuna kanisa lingine la sasa hivi. Sawa? Kanisa limepoteza uono wa mbingu mpya na nchi mpya. Kitabu cha Yohana Mtakatifu 14 mstari wa kwanza hadi wa tatu, nisomee hapo.
Yohana Mtakatifu sura ya 14
Mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Biblia inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Amen. Ndio. Ndio.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia,